Ni alama ya kwamba nchi iko kwenye kasi kubwa ya maendeleo, na maendeleo haya yameletwa na kusimamiwa vyema na rais wetu Dr. Magufuli. Nasema kwa nini yameletwa? Kwa sababu wananchi wameyahitaji miaka yote, lakini hawajayapata maendeleo yenye spidi kubwa kama hii tunayoshuhudia leo. Leo katika hii miradi tunayotembelea hapa, tunaona ya kwamba ni eneo moja muhimu na ni utambulisho wa mtu yoyote atakayekuja Dar es Salaam kujua kwamba Magufuli yupo na anafanya kazi. Kule juu mwisho ni barabara ya ndugu zangu wanaotoka Buguruni kwenda Mwenge. Sasa wewe angalia jinsi ambavyo palivyo, maana yake ametutoa kupita chini kwenye mashimo, anatupandisha tuone anga na jiji letu la Dar es Salaam vizuri zaidi. Kwa mimi na rasi tunampongeza sana Dr. Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwa mzalendo wa kwanza mwenye uchungu na maendeleo na wananchi wake. Na miradi yake tumeamua kuifuatilia mradi mmoja baada ya mwingine. Na huu ni mradi wa 4 katika miradi tuliyoipitia leo, na yote inaridhisha kwa spidi yake kubwa. Tunapongeza wakandarasi, na kikubwa nilichofurahi ni kwamba hata matirio mengi ya ujenzi wa hii miradi mikubwa yanatoka kwenye viwanda vyetu: simenti, nondo, zege. Manake nini? Manake cheni ya ajira inazidi kuongezeka. Zamani miradi kama hii watu walikuwa wanaagiza vitu kutoka nje na wanaomba exemption. Manake viwanda vya nje vinaendelea kukua na viwanda vyetu vinakufa na ajira inapotea, na mwisho wa siku hata kodi ya viwanda inakuwa ndogo. Lakini kwa mkazo na ujenzi wa nchi hii na kampeni ya viwanda, hakika tunaona mapinduzi makubwa yanayoendelea kuwepo katika nchi yetu. La tatu ambalo mimi nimefurahi zaidi ni kwamba kwenye mradi huu tu wa UBUNGO Interchange, au kwa jina langu mimi Magufuli Interchange, tayari kuna wazawa wasiopungua 800 wanaofanya kazi hapa. Maana ukiachilia mbali ajira za viwandani kupitia kiwanda kuzalisha nondo, simenti na nini, tayari kuna Watanzania wengine wanapata kazi hapa. Na ukiangalia miradi yetu yote ya mkoa wa Dar es Salaam zaidi ya trilioni 3, wako Watanzania wengi sana ambao wamepata ajira. Miradi hii tuendelee kuitunza. Miradi hii tuendelee kushiriki kuhakikisha kwamba tunakamilisha kwa wakati. Na wameshatuambia hapa mwakani Juni watakabidhi flyover hii kwa ajili ya kuanza kutumika. Lakini barabara ya njia 8 yenye madaraja 6 na flyover moja ya kwenda Mloganzila yenyewe inakamilika mwezi wa kwanza mwakani. Manake ni kazi nzuri inayonufaisha na kufurahisha zaidi.